Mchungaji Eliona Kimaro aliyekuwepo katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ile ya Pwani ameomba msamaha hadharani leo kwa mara ya kwanza tangu kupewa likizo ya mapumziko ambayo ilimfanya awe nje na usharika ambao alikuwa amepangiwa. Ikumbukwe Mchungaji Eliona Kimaro alipewa likizo ambayo ilikuwa inamfanya kurejea kazini mpaka tarehe 17 mwezi wa tatu, na leo amejitokeza mbele ya washarika wa Kinyerezi na washarika wa dayosisi hiyo ya Mashariki na Pwani, na akapata nafasi ya kuomba msamaha wa moja kwa moja kwa kanisa, kwa askofu mkuu na askofu kiongozi wa dayosisi ya Pwani na Mashariki. Hebu nikupe nafasi ya kumsikiliza kupitia Hotu Online TV, na sisi tunakuhabarisha yale ambayo yamejiri leo. Usisahau kusubscribe na kucomment pia na kulike na kushare.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, ndugu yetu Godfrey Nkini, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kwako, kwa neema ile ambayo Mungu amekupa hata ukanipa neema ya kusimama hapa. Mimi sikustahili wala sikufaa, lakini asante kwa kibali ndugu yangu Nkini, Katibu Mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu, na nasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu, kuomba sana radhi na msamaha kwa Mheshimiwa Baba Askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Baba Askofu Malasusa, kwa ajili ya mambo mengi yaliyoendelea na yaliyosikika kwenye mitandao na mengine hayakuwa na sura nzuri. Nikushukuru sana kwa uvumilivu, lakini pia kwa upendo wako. Mheshimiwa Baba Askofu, tarehe 13 ya mwezi wa 11 ilikuwa siku ya mavuno katika usharika wetu wa Kijitonyama mwaka jana, na niliongoza ibada vizuri na kuhubiri. Mwishoni nilisukumwa kuwaombea wanafunzi wa form 4. Mwishoni kabisa mwa ibada nilisukumwa kuwaombea vijana ambao hawana ajira na pengine hawajaweza kujiajiri peke yao. Katika kuwaombea wale vijana nilisisitiza swala la uaminifu, life discipline na self discipline, nidhamu binafsi na nidhamu ya maisha. Katika kusisitiza nilitoa mfano wa vijana wa Kikristo wa usharika wangu wa Kijitonyama na wa dhehebu jingine, na pengine nitamke hapa wazi wale vijana wa Kiislamu. Baada ya hapo yale maneno yaliklipiwa huko duniani na watu nisiowajua, na ikatengenezwa klipu ambayo ilikuwa inaonyesha ulinganifu kati ya Waislamu na Wakristo katika swala la uaminifu, hasa vijana. Jambo hilo limeleta mtafaruku mkubwa katika jamii na limeleta sintofahamu. Kuna ambao wamepokea positive na kuna ambao wamepokea negative. Mheshimiwa Baba Askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, ambaye pia umekuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa miaka 10, umeheshimiwa na kanisa hili na maamuzi yako ni maamuzi ya busara, na mimi ninayapokea kwa moyo wa unyenyekevu kama mchungaji mwenye kiapo na nadhiri za daima za uchungaji, kutii maelekezo ya Baba Askofu. Katika utaratibu wa kanisa, church discipline, nidhamu ya kanisa na oda ya kanisa, kuna mambo ambayo lazima viongozi wa kanisa wayachukue, na moja ya mambo waliochukua ya msingi ni pamoja na kupata mapumziko ya kutafakari. Na moja kwa moja nilipokea kwa moyo wa unyenyekevu, na nimeenda kwenye nyumba za malezi ya kichungaji na huko nilikotokea hata asubuhi ya leo, na ninaendelea kuomba na kutafakari na kufunga. Mheshimiwa Baba Askofu, hii kwangu sio adhabu, hii ni nafasi ya kutafuta uso wa Mungu zaidi, na mimi nimepokea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Mheshimiwa Baba Askofu, nitumie hadhara hii kukuomba radhi wewe binafsi kama mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa usumbufu wowote uliotokea katika kipindi hiki na mambo yote ambayo yameonekana yakisemwa katika mitandao. Nikuombe radhi na niombe radhi sana kwako kama askofu wa dayosisi mwenye dhamana ya kutunza maadili ya kanisa katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Lakini pia nitumie fursa hii kuomba radhi kwa mkuu wa kanisa Baba Askofu Dr. Frederick Onael Shoo, Kwa usumbufu wowote ambao umejitokeza katika mitandao na vyombo vya habari kwa wakati huu wote ambao nimekuwa likizo ya faragha. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Malasusa, kwanza ni kushukuru kwa upendo na kwa kazi kubwa ya kutunza uliotumia kunitunza kichungaji. Ninakushukuru kwa kumruhusu Baba Askofu kutoka askofu mstaafu Baba Askofu Ajo kutoka Diocese ya Meru kwa ajili ya utunzaji kichungaji. Jumapili iliyopita alifika nyumbani kama ulivyomtuma na amekaa na mimi kwa counseling zaidi ya masaa 4. Huu ni upendo wa kwako binafsi kwa kumruhusu askofu kuja nyumbani na kunitunza kichungaji. Lakini nimeendelea kukushukuru kwa jinsi ambavyo pia tumezungumza mara kadhaa kwenye simu, ukinitia moyo na ukiendelea kunifariji na kunitangazia msamaha wa dhambi. Baba Askofu, ninakushukuru sana sana. Mungu akupe maisha marefu. Natumia fursa hii pia na hadhara hii kuomba radhi kwa washarika wote na Wakristo wote duniani kote na watu wote ambao pengine kwa maneno yangu na matamshi yangu wamekwazika kwa namna yoyote ile. Basi ninajua kwa hakika ya kwamba Mungu amekusudia jambo jema katika huduma yangu ya kichungaji. Unisamehe na asante kwa upendo, asante kwa utunzaji, na nimepokea kwa moyo wa shukrani. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa wachungaji na washarika kwa ujumla, nichukue fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya Yesu Kristo kuja katika kukutana nasi, lakini pia kutufundisha yale ya mbinguni. Yesu alitufundisha kupitia sala yake kwamba tunapoomba, tunapotamani kusamehewa, basi tufanye hivyo kama nasi tunavyowasamehe wengine. Mchungaji Eliona Kimaro, umeomba msamaha kwa kanisa, kwa wachungaji wenzako, kwa jamii, kwangu na hata kwa Baba Askofu Mkuu wa kanisa. Sisi pia tunakupa pole kwanza. Katika jambo lolote linalopita lazima liumize nafsi. Tunakupa pole pamoja nawe, pamoja nasi. Ninachofahamu ni kwamba kanisa siku zote linapopita katika ulimwengu, shetani pia hujihudhurisha. Na tunapoona mitikisiko ya kanisa, na hasa sisi washarika, tusiwe mashabiki, kwa sababu pale ni nuru na giza vinagombana, na shetani anaweza kaingia katikati ya watu wa Mungu na akatutikisa. Mchungaji Kimaro, Yesu alisema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Tunapokaa katika mioyo ikawa safi, tutamwona Mungu, na ndio business yetu. Hatuwezi kwenda kokote katika ulimwengu huu tukahangaika katika maisha yetu, lakini lazima tuwe na moyo safi. Ninajua zipo taratibu za kanisa ambazo kama ulivyosema zilikuwa nzuri na umeendelea kupata nguvu, lakini watu walikuwa hawaelewi. Lakini wewe umeendelea kutafuta uso wa Mungu na huduma ambayo Mungu alikuita kwayo. Washarika, na wasihi tena, nimesema mara nyingi sana, sote ni Wakristo, lakini wengine tumeitwa ili tuwaongoze katika kazi ya Mungu, na hao ni wachungaji. Tuwatunze, Tuwasaidie, tuwaombee, tuwapende. Mchungaji Kimaro, ndugu yangu, kama ulivyoomba, na mimi nasema hata kwa niaba ya washarika, umesamehewa na Mungu akupende. Endelea kukaa, endelea kutafakari, endelea kutafakari, endelea kukaa karibu na Mungu. Shetani kamwe asituondoe katika mstari. Naomba nikushike mkono. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Pole sana sana. Pole sana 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 mama. Ninajua pia umeumia sana. Endeleeni kutafakari na kukaa chini ya miguu ya Mungu. Tunaiona huduma yenu na Mungu awatie nguvu. Nitaendelea kuwaombea kwa sababu ni jukumu langu na ninyi bado ni watoto wangu. Mungu awabariki sana. Mungu akupe nguvu mama. Asante sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Katibu mkuu, nikushukuru kwa hekima ambayo umeitumia kuwa jimbo. Naomba ufike. Mungu aendelee kufanya kuwa mchungaji mwema. Mungu aendelee kufanya kuwa mtumishi mwema. Naomba ndugu yetu Kagirwa, zako wote tumepata mshangao, na ndio Mungu alivyo. Mungu ni wa mshangao kila siku. Bwana Mungu nashangaa.
Neno tu ambalo atajisikia baraka sana kuweza kukusikiliza kwa sababu tuko mubashara kutoka hapa usharika wa Kinyerezi, Mchungaji Kimaro. Bwana asifiwe bwana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amin, hongera baba.
Asante.
Amin, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Nimemshukuru Mungu sana kushiriki ibada hii leo pamoja na watumishi wenzangu wachungaji, lakini kwa ibada ya shukrani ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Metili ambaye alipona katika ajali. Nimefurahi kuona pia maendeleo ya usharika huu wa hapa Kinyerezi. Mungu wa neema watunze hata kufikia malengo yale makubwa ambayo wanafika. Ibada hii iliongozwa na Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Alexius Malasusa, mkuu wa KKKT yetu, mkuu wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Na katika ibada hii kulikuwa na baraka kubwa. Mimi pamoja na familia yangu ninawatakia baraka za Bwana. Mungu wa neema watunze. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Kwanza ni washukuru wale wote ambao waliugua pamoja nami kuniombea, wengine walikuwa na mafungo na mimi niko kwenye nyumba za malezi ya wachungaji kwa ajili ya ibada za mafungo na kutafakari. Ninaomba wawe na amani, wawe na amani. Hizi ni taratibu za kanisa ambazo zinapaswa kuheshimiwa na Mungu wa neema aendelee kuwatunza. Ninajua baada ya hapo nitarudi kwenye huduma ya kichungaji na kuwahudumia wale wote ambao pengine mioyo yao imejeruhika au imechoka na kukata tamaa. Ninaomba wawe na amani. Mungu awabariki na Mungu awatunze.